Afanye harambee ya amina, ndipo nasikia amen. Kwa nini watu hawa hawana raha na hii ibada na Mungu wao? Kila mtu ana lake, yani kila mtu ana jambo linalomtesa linalomuumiza na kadhalika. Anekari huenda ni kanisani hapo, ni kusengenyana na kadhalika. Kwa hiyo akiwa mbele ya Mungu rejected, amekataliwa, hana raha, hana muunganiko huo, amenyimwa, hana kibali, hana raha. Halafu mwambie jamani, Bwana asifiwe. Kwa lipi? Kwa lipi? Haleluya nini? Haleluya, mimi nawaza mmalize ibada. Yaani sikilizeni niwaambie. Hapa ndipo tunapata wale watu ambao ikifika saa 6 kamili pastor wanaangalia saa. Huyu mchungaji naye bwana, wachungaji wa siku hizi hawa. Kwa nini hana kibali? Ila kwa yule ambaye ana muunganiko, ana njaa nalo. Sisemi wala kupongeza watu wanaohubiri nje ya muda. Ila ukiwa ni mtu ambaye umeunganika na hapo, kuna saa unatamani hata hilo hubiri lisiishe. Kuna saa unatamani hata ikifika siku ya Sabato, unaona ikianza kwenda saa 12, unatamani irudi saa 6. Maana una sasa jamani tunarudi tena kule. Lakini una kibali. Wamalize haraka niingie kwenye michongo yangu bwana. Maana sasa unajua akija kwenye baraza la kanisa analeta agenda kabisa, pastor, tunaomba wahudumu mwe mnawaambia muda, waambiwe saa iwekwe pale. Na hawa ndio ambao ikifika mhubiri amepitiliza wanatoka nje. Angalia huu ujasiri. Yesu akamwambia Yuda, msiri wangu ndiye ameniinulia kisigino.